Hello, hello. Kwa majina naitwa Teresia Kasyoka kutoka Kitui Matinyani. Ninapatikana hapa Nairobi Kayole Junction. Ukinitafuta kwa mtandao naitwa Bishop Mlawi. Bishop Mlawi Kohani, Bishop Mlawi tu. Huyo wote ni mimi na sura ndio hii. Yes, leo nimekuja na kidogo recipe kwa wale wanasema mapenzi linemea. Mpenzi wangu nampenda anipendi, alienda akaninyamazia. Oh, nilikuwa ninaongea na yeye tena ameniblock, amekublock kila mahali huwezi muaccess. Oh, mulizaa mtoto tena amekusahau. Leo nimewatembelea nyinyi. Nataka uchukue vitu kadhaa. Kitu ya kwanza nataka ukuwe na karatasi kama hii, pure white karatasi, ukuwe na red biro, ukuwe na mayai ya kienyeji, mayai ya kienyeji, na ukuwe na mkebe transparent yenye unaona through, transparent. Inaweza kuwa hii ya plastic, inaweza kuwa ile ya chuma, bora ni transparent na iko na kifuniko, unaweza ifunika. Hello, yes. Tuanze sasa, tuanze uchawi yetu. Mkoroge mahali hako akutafute, akuambie kila kitu, akufunulie roho yale alikuwa amefanya kwa giza yakuje kwa mwangaza. Nataka uchukue karatasi ndogo, museme na jina yake yenye umeishi kumuita. Ama kuna watu wanasema mimi simjui jina yake yote, najua tu jina moja. Oh, mimi namuita, najua tu anaitwa John, mimi ananitanga babe, sijui jina ingine. Wewe hiyo John ndio jina. Oh, sijui mimi najua tu anaitwa Baba Mutua, sijaijua majina zake. Ndio hiyo hiyo yenye unamuitanga ndio nataka. Sitaki babe, ani, sweetie, ile jina yake. Inaweza kuwa hiyo jina yake ni nickname, inaweza kuwa ni jina yake alijibandika, kwa sababu hapa Nairobi tunajibandikanga majina sana, lakini haina shida. Hiyo jina tu yenye wewe unamuitanga ndio nataka umuite hata hapa. Option 2, chukua shilingi 10, enda Safaricom kwa namba yake, tuma pesa, utapata jina. Yeah, hiyo ndio triki imekuwa ikitumika sana, but nataka kukuambia kitu. Kuna watu wengi sana wako na namba za M-Pesa, majina yenye iko pale si majina yao. Like mimi niko na line 4 za Safaricom. Kwa hizo line 4 mimi mwenyewe natumia tu moja. Kwa hivyo kwa hao wengine watatu wanatumia line zangu. Ukituma namba, ukituma hiyo 10 bob ama 1 bob, kwa hiyo jina itakuletea jina yangu Teresia Kasyoka. Kumbe yeye haitangwi Teresia Kasyoka. So ndio maana unaona mambo mingi yenye unatumia M-Pesa kutafuta jina yake, oh, acha nitafute jina yake kwa M-Pesa, inakataa kufaulu. Okay? Tuko hapo. Ni karatasi. Nimesema ni ile jina unamuitanga ndio hiyo. Ndio tu ile umezoea kumuita ndio inaweza muita kiroho na ndio unamuitanga kiwatu, kibinadamu. Nataka uandike hiyo jina yenye unamuitanga mwenye sasa amekunyamazia, amekutupa na unamtaka sana. Huyo muandike na jina kama wewe ni, na hii ina work for both men and women. Kuna watu walisema, oh, daktari, mbona saa zote wewe unatupea recipe ya venye wanawake wata revive mapenzi na sisi wanaume tufanye nini? Ndio hii ina work for both. Kama wewe ni mwanaume na alikupotea na unasikia huwezi muachilia, recipe ndio hii. Kama wewe ni mwanamke uko the same, unasikia huwezi achilia, ndio hii. Andika jina yake. Nataka nitumie jina Peter ama John, inatumika sana. Kwa hivyo kama mtu wako anaitwa John, andika kwa hapo kwa karatasi John. Nataka uandike namba 3 sababu ni mapenzi. Mapenzi niliwaambia ni namba 3, love ama njiko. Muite John. Andika tena John. Okay. 3 kwa wale wenye hawashiki rada haraka ni 3, ni hivi unaziona 3. Andika mara 3. Haya.
Andika na hapa jina yako. Andika John nakuita. Hiyo ya pili, John nitafute. John nakutaka. Okay, hivi. Si lazima uandike hizo nimesema, andika chenye unataka. John nakuita, John nitafute, John nakutaka. Mimi nimeandika hivyo. Geuza the other side. Back. Andika your name mara moja. Juu wewe ndiye unaitana. Unaitwa nani? Teresia Kasioka. Hata ukiandika moja inatosha kama hivi Teresia. Teresia nakuita. Nakuita. Juu ni kumuita unamuita, maybe unataka arudi kwa life yako, andika Teresia nakuita. Kama unamtaka tu, andika Teresia nakutaka. Yeah. Hapo umemalizana. Chukua mayai. Chukua mayai yako. Nataka uweke, kuna mshai kunywa mayai? Kuna sisi tukiwa watoto tulikuwa tunakunywa mayai. Hapa kwa hii mayai pia unaweza andika jina yake hapa, John. Andika tena. Make sure zimeingia tatu. Nasema red biro. Hapa unaweza weka kuja haraka na kutafuta na kutaka na kuhitaji chenye unataka kusema. Moja. John andika hapa tatu, alafu sema na kuhitaji ama na kutaka. Mimi nimeandika na kutaka. Hata unaweza andika na kutaka haraka. Si ni wako? Yeah. Wacha mbingu injue na anga injue ni haraka. Sasa ndunga hapa juu. Nasema juu juu hapo ndio inakuanga easy ya kudunga kashimo kadogo. So unaweza ndunga hata side, but unjue side possibility yake kukatika pap iko juu. Unaona? Usiweke kishimo kikubwa hivi. Ni kama kila tulikuwa tunafanya hivi mayai ushagua ukiwa na kifua, ukiwa na kikohozi unaambiwa kunywa ni dawa ya kifua, unaifanya hivi. Na mimi vile ni andui ya mayai, wacha tu. Okay. Chukua ile karatasi yako sasa. Chukua ile karatasi yako. Nataka uikunje. Hii hauhitaji vitu mingi, kwa hivyo isikulemee. Ikuje. Unaweza ikunja kwa urefu. Yaani unaikunja tu venye itatoshea kwa hiyo kashimo yenye umecreate. Wewe ndio utaangalia. Na uifinye. Mkunje hapo mtu wako. Kunja John wako hapo. Mkunje, mkunje. Unaweza mufirafira. Sijui inaitwaje na Kiswahili. Niruhusu nichanganye huko mother tongue, social tongue na Kiswahili. Yes. Mufirafire, mufirafire hivi hivi. Huyo John wako, wangu ndiye huyo. Chukua ile mayai sasa. Mweke inside. Inside. Come baby come. Inside. Mpush mpaka down down down. Down kabisa. Hii mayai ni cleanser, mayai ni kula. Uchawi inatolewangwa na mayai. Labda separation yako na yeye sio normal, mtu alidafia. Mweke hapo kwa mayai. Hapo. Hao walindafia washindwe na waregee. Kwa sababu mayai inaenda kufanya the good job. Na mayai ikuwe hii ya kienyeji, please. Yes. Hapa ushamaliza deal ya siku ya leo. Unaweza panguza na chochote, serviette nini? Yes, hivyo. Twende kwa ile mkebe yako. Yes. Mseti hapo. Oh Lord, sitaki ipasuke, ndio unaona nikiweka hivi na amani. Niweke hapo. Woo, imeingia. Unamuona John? Mayai kazi yake hapo ni kuhakikisha amecool. Uchawi yote iliwekwa, chochote kilifanywa cha separation na mke mwenzako na mpango wa kando ama mpango wa ndani, ndio hiyo, ndio inamalizwa na mayai. Alafu na yeye ako kwa mkebe.
Ndio aongee. Unasikianga Wakamba uweka mtu kwa chupa? Hivi ndio nimeanza kutoa siri. Hivyo ndio tunawawekanga kwa chupa. Mwingine aliniambia, na mbona wewe hujaweka mtu tulikuwa urafiki nikamdump. Sasa utawekaje mtu mwenye una dump? Surely. Tunawekanga mwenye tunapenda. Ukiona anjawekwa, njua tu anjapendwa. Anja qualify kuwekwa. Yes, ni hapo. Funika John. Funika John wako hapo. Make sure, mi napanguza juu sipendi mayai. Mi na mayai ni adui kwa sababu mi hutumia mayai sana ku cleanse, kufanya nini, kutoa vitu kwa mwili. So mayai na mimi hatupelekani. Ndio unaona naipanguza juu hata ikinishika nasikia vibaya. Haya ni hivi sasa, John akae hapo. Muweke, nataka uifanye ikiwa hivi majioni. Henda umweke chini ya kitanda mahali unalalanga. Kama kitanda yako ni ile haiwezi inuka ukamweka chini ya kitanda, mweke tu kwa hiyo room yenye ndio bedroom. Mahali unajua hakuna mtu mwingine ataishika, hakuna mtu ataidafia na John wako, okay? Wacha ilale hapo. Hamkia asubuhi mapema. Nikisema asubuhi mapema, hii ya kushika mwenye alipotea. Asubuhi mapema namaanisha kuanzia saa 9, ile inaitwa 3 am mpaka 6 am. Kwa hizo 3 hours tu. Hizo 3 hours ndio mapepo inakuanga inajitayarisha, ile iko juu ishuke, ile iko baharini itokelezee, na ile iko nchi kavu irudi. Ni kutoka saa 9 mpaka saa 12. So ukikuta ilipita, haiwork. So make sure umeweka alarm kama wewe unabebangwa na usingizi, ni kuanzia saa 9 ya usiku mpaka saa 12 asubuhi. Amuka within those 3 hours. Ikifika saa 9 amuka. Ikifika saa 10 amuka. Saa 11 yes, saa 12. Ikingonga tu saa 12, krrr, hiyo power imeisha. So make sure ni between that time amka na usiongeleshe mtu. Chukua hii mkebe yako, ifungue vizuri, alafu konjolea mkojo first, mkojo ya asubuhi. Weka, konjolea. Kojoa tu hata ukiwa kwa hiyo room, my dear. Usiende hata kwa choo. Konjolea hapo tu ulikuwa umeweka. Yeah. Kama kamkebe kanyu unatumia ni kadogo kuliko makojo yako, unaweza kuwa kwa karai. Wewe tega mkojo ya kwanza iingie hapa. Kakijaa hiyo mwingine wache imwagike tu, haina wasi. Yes, konjolea hapa makojo yako. Makojo yako. Alafu kisha konjolea, funika John. Ukishamfunika sasa, nena maneno yenye unataka. Usisahau nilisema meditation is the key. Kuweka nadhiri, unataka nini? Sasa umemfunikia hapo, mwambie, sema, shika hii mkebe hivi, sema maneno yako yote. John, mi nataka hivi hivi hivi, we umekuwa mpenzi wangu, nimekutafuta miaka mingi, uliniachia ukaniachia mtoto, umetusahau, nataka utukumbuke, nataka uanze kunitafuta na kukosesha amani. Sema maneno. Ubaya wako, unataka kumuita, unataka kumseparate na mwenye ako na yeye, unataka sijui kumrevenge at the same time. Haita work. Hii the recipe si ya revenge, si ya separation, ni ya kumleta. Nena tu maneno ya kumrudisha kwa life yako, kumrudisha kwa uhusiano, unamtaka akuje kwako ama mahali mlikuwa mnapatana, yani kurenew ile mambo mlikuwa nayo, si kurevenge na sio nini. So hapa ni one thing, kumuita akuje, unamtaka, unamrudisha kwa your life, unataka akutafute, unamkosesha amani mpaka akuone, unamkosesha amani mpaka aanze kukuongelesha, alikublock, unamkosesha amani mpaka akuunblock. Ongea, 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 ongea kila kitu. Saa hiyo mapema, mapepo inakuanga ready kusikiza unataka nini na itakufanyia. Mbora tu 6 haijafika na hujaongelesha mtu mwingine, umeamka kuongelesha mbingu. Halo. Ukishamaliza, si umeifunika tight, very tight, unaweza irudisha hapo chini ya kitanda.
Unaweza irudisha kwa kabati, kwa wardrobe, ukaiweka hapo chini. Nataka uiweke either mahali kuna light inamulikwa, ina attract light, alafu giza ikiingia ina attract giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu alienda kwa sababu alifanyiwa light ikamkujia. Kuna mtu alitumiwa giza. Inaweza kuwa ni mwangaza fulani uliwekwa kwa maisha yake ndio akakuacha. Inaweza kuwa ni giza fulani iliwekwa. So attract both. Ndio maana nataka chupa ikuwe transparent na imefunikwa very tight. Atakuja. Mweke hapo. Before 3 days atakutafuta. Hata kama alienda akanyamaza, alienda na akaoa, alienda na akaolewa. Mpe siku 3 tu atakuwa ameongea. Wacha hii recipe ikae tu hapo imefunikwa for 7 good days. Wacha sasa akwambie siri zote, arudi akwambie, muongee, hapo ndio utajua alikuwa na wewe kama amekuoa ama alikuwa na wewe akitafuta mke, alikuwa na wewe ajipange atafute bwana. Ni hapa ataropokwa yote, akwambie kila kitu, alafu pop. Sasa wewe utadecide kama mtu mwenye hekima. Ukiona anakufaa basi rudisha mahusiano. Ukishajua ukweli, ukiona huyu alikuwa wa kutumia akufai, na wewe muondokee kama shimo ya barabara. Bye bye, muniletee marejesho.